Kila siku kuolewa, kuachika na kuomba utulie.
Dulla Makabila ameingia tena kwenye headlines, na hii ni baada ya kuposti kionjo cha ngoma yake mpya ya Furahi, na hiyo ngoma imetafsiriwa ni kama dongo kwa aliyekuwa mke wake wa zamani Zailisa, ambaye kwa sasa hivi ni mchumba wa El Bugatti Haji Manara, ambapo siku ya jana wameweza kuvalishana pete pale Superdome. Na fahamu kwamba ulifuatilia vizuri sana ile shughuli ya jana ambayo ilifanyika pale the Superdome Masaki. Sasa posti ambayo ameiweka Dulla Makabila ni ya kionjo cha wimbo wake mpya kama ambavyo nimekuambia, ambao unaitwa Furahi, na caption ambayo imefuatia pale chini kwenye hii posti, Dulla Makabila amesema hongereni sana kwa hatua mliopiga, na hii ndio zawadi yangu kwenu leo saa 1 usiku itakuwa tayari, nawatakia kila laheri. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wa Dulla Makabila kwa Zailisa pamoja na Haji Manara. Hata kama hajaomesha, unafahamu kwamba ndio ambao anawazungumzia. Sasa Dulla Makabila kwenye posti ambayo ameiweka pale, hiko kionjo cha ngoma mpya ambayo inafahamika kama Furahi, kuna verse ambayo amesema kwamba kila siku kuolewa, kuachika na kuomba utulie.
Kila siku kuolewa, kuachika na kuomba utulie.
Kwa hiyo ni kama dongo ambalo anampiga bibie Zailisa, umeona bana, kwa sababu unafahamu kwamba Zailisa alikuwa kwenye mahusiano mengine kabla hajakutana na Dulla Makabila, lakini pia alivyokutana na Dulla Makabila na kufunga naye ndoa, baadaye tena waliachana, na sasa hivi amenasa kwa El Bugatti Haji Manara, na kama ambavyo unafahamu siku ya jana wameweza kuvalishana pete ya uchumba, umeona bana. Lakini pia Dulla Makabila kwenye hiyo posti ambayo ameiweka, kuna verse nyingine ambayo inasema mimi si ulininywea P2, basi naomba huyo mzungu mzalie.
Mimi sili ninywe ya pitu, basi huyo mzungu mzalie.
Unaona bana, so ni kama vile Zailisa alikuwa na mmezea P2 Dulla Makabila na kusababisha labda wasipate mtoto na vitu kama hivyo, kama vile ndio kitu ambacho Dulla Makabila anajaribu kukimaanisha hapa, lakini amemshauri Zailisa kwa mahusiano yake mapya ambayo ako nao sasa hivi asimeze P2 ili aweze kumzalia. Ni kitu kama hicho ambacho anajaribu kukimaanisha hapa Dulla Makabila, lakini kitu ambacho amesema ni kwamba ngoma itatoka saa 1 kamili, and of course ni nyimbo ambayo naweza nikasema itakuwa nasubiriwa kwa hamu kubwa sana, kwa sababu unafahamu kwamba watu wengi walikuwa wanasubiri Dulla Makabila aweze kusema chochote kitu kulingana na situation ya jana, jinsi ambavyo ilivyokuwa. Unafahamu kwamba Dulla Makabila amekuwa kimya kwa muda mrefu sana, na jinsi ambavyo Zailisa pamoja na Haji Manara wamezidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali kuhusiana na jinsi ambavyo mapenzi yao kwa sasa yalivyo, umeona bana. Kwa hivyo watu wengi walikuwa wanasubiri kuona Dulla Makabila atazungumza kitu gani. So finally sasa amekuja na kionjo cha ngoma yake mpya ya Furahi, na hii inaonekana kabisa ni ngoma ambayo Dulla Makabila amewazungumzia Haji Manara pamoja na Zailisa. Kwa hiyo tusubiri mida saa 1 tuweze kujua hii ngoma itakuwa ni ya aina gani, kwa sababu inasubiriwa kwa hamu sana. Lakini pia mastaa mbalimbali wamecomment ama wameweka comment zao kwenye ile post ambayo ameposti pale Dulla Makabila, na mojawapo ni Billnass ambaye yeye amecomment na kusema kwamba hivi umeshindwa hata kutafuta fundi umeme apigishe ile gauni shoti. Umeona? So hiyo ni comment ya utani utani hivi ambayo ameweka Billnass kwenye ile post ya Dulla Makabila. Lakini Aunty Ezekiel ametia emoji za kucheka sana pale. Lulu Diva pia ni moja kati ya mastaa ambao ameposti pale na kusema he makubwa. Kwa hivyo mastaa mbalimbali wameweza kucomment kwenye post ya Dulla Makabila kuhusiana na kionjo cha ngoma yake mpya, na hiyo yote ni kuhusiana na tukio la jana la mke wake wa zamani wa Dulla Makabila Zailisa kuweza kuvalisha pete siku ya jana. Unaona bana. So tusubiri saa 1 tuweze kuona nyimbo ya Furahi ya Dulla Makabila itazungumza kitu gani. Hii ni Headlines, mimi ni Abu Sami.
Headlines. Headlines. Na Mr. Head.